Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu shaykhuna al-'allama ad-doktor Abdullah ibn Abd al-Rahim al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala fi risalatihi ma hiya as-salafiyya, qala al-imam Ibn Abd al-Barr rahimahullah ta'ala 'inda hadha al-hadith fi at-tamhid. Anasema al-Imam Ibn Abd al-Barr rahimahullah ta'ala alipokuwa akiwekea taaliki na kuisherehesha hadithi hii, kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, inna Allaha yarda lakum thalatha wa yakrah lakum thalatha fayarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa yakrahu lakum qila wa qala wa kathrata as-su'al wa ida'at al-mal. Anasema al-Imam Ibn Abd al-Barr rahimahullah, wa fihi al-hadd ala al-i'tisami wat-tamassuk bihablillahi fi hali ijtima'in wa i'tilafin. Kuna mahimizo, kuna kuhimiza katika hii hadithi juu ya uwajibu wa kushikamana na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya watu wanapokuwa wameshikamana katika haki, fi hali ijtima'in, ay ijtima'in ala alhaq, katika ile hali ya wao kukusanyika katika haki, wa itilafin, na kule kuwa kitu kimoja, kwa sababu wakiwa wameshikamana na haki la shaka kwamba watakuwa kitu kimoja. Kisha akaelezea Al-Hafidh Al-Imam Ibn Abd al-Barr rahimahullah akasema, wa hablullahi fi hadha al-mawdi'i fihi qawlan, na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu hii kuna kauli mbili. Yani ulama wameitafsiri kamba ya Allah katika sehemu hii, katika hii hadithi, katika namna mbili. Ahaduhuma, kwamba hablullah ni kitabullah, ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wal akhar, na maana ya pili, aljamaa, wala jamaata illa biimam. Na kauli ya pili wamesema kwamba hablullah ni jamaa, na jamaa haipatikani isipokuwa kwa kupatikana imamu. Anasema wa huwa indi, yani Sheikhuna Abdullah al-Bukhari hafidhahullah anasema wa huwa indi ma'na mutadakhilun mutaqaribun, nayo kwangu mimi ni maana ambayo inaingiliana katika maana, yani maana zake zote zafanana. Yani wale ambao wametafsiri kwamba hablullah ni kitabullah na wengine wakisema hablullah ni jamaa, nasema kwamba maana yake moja. Lianna kitab Allah ya'muru bil ulfa, kwa sababu kitabu cha Allah kinaamrisha watu wawe kitu kimoja. Kitabu cha Allah kinaamrisha wao watu wawe kitu kimoja. Wayanha anit tafarruqi, na kinakataza watu kugawanyika. Na kwa maana kugawanyika, wakagawanyika wakaiacha haki. Thumma dhakara ba'd al-ayat al-mutaqaddima, kisha akataja baadhi ya aya zilizotangulia. وقال الإمام ابن تيمية رحمه الله تعالى في منهاج السنة، na amesema Sheikhul Islam Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah rahimahullah al-Harrani kwenye kitabu chake Minhaj Sunnah, mufassiran hablullah, alipokuwa anaitafsiri hablullah, kamba ya Allah, akasema fusira habluhu bikitabihi wa bidinihi, imetafsiriwa kamba yake kwa kitabu chake na dini yake, wa bil islami wa bil ikhlasi, na ikatafsiriwa kwa Uislamu na ikhlas, wa bi amrihi wa bi ahdihi, na kwa amri yake na ahadi yake, wa bi ta'atihi wa bil jamaa, na imetafsiriwa hablullah huwa ni kumtii Allah na ni jamaa. Wa hadhihi kulluha manqulatun an as-sahabati wat-tabi'in, tafsiri zote hizi zimenukuliwa kutoka kwa masahaba na tabi'in lahum bi ihsan, waliowafuata masahaba kwa wema, ila yaumiddin, mpaka siku ya kiyama. Wa kulluha sahiha, na maana zote hizi ni sahihi. Fa inna alqur'ana ya'muru bidini alislami, hakika Qur'ani inaamurisha kushikamana na dini ya Uislamu. Wa dhalika huwa ahduhu wa amruhu, na hivyo ndiyo ahadi yake na ndiyo amri yake. Wa ta'atuhu, na ndiyo utii wake, yani ukiifuata Uislamu umeifuata Qur'an. Wali'tisamu bihi jami'an inma yakunu fil jamaa, kushikamana na kamba ya Allah nyote haiwi isipokuwa mkiwa jamaa, yani kama nyote mshikamana na kamba ya Allah. Wa dinu lislami haqiqatuhu al-ikhlasu lillah, na dini ya Uislamu hakika yake ni kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala dini. وقال الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله عند هذا الحديث، na amesema Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah al-Imam al-Mujaddid fi hadha al-asr, amesema katika hadithi hii, lam yakawa khalalun fi dini an-nas, hayakupatikana madhaifu na unyonge na kutia unyonge na kuleta mapungufu makubwa na shida kubwa katika dini za watu wa duniyahum, na dunia zao, illa bisababi al-ikhlas, illa bisababi al-ikhlal bihadhihi thalath, isipokuwa kwa sababu ya kuacha haya mambo ya matatu, au baadhiha, au baadhi yake. Mapungufu katika dini za watu hayakupatikana isipokuwa baada ya kuwa watu wanafanya ikhlali, yamepatikana mapungufu kwenye dini zao kwenye mambo haya matatu: ikhlasu liibada, kutakasa ibada, kumwabudu Allah peke yake. Watu walipokuwa na madhaifu na mapungufu kwenye tauhid, kwenye ikhlas, wakiingia katika shirki, yakapatikana mapungufu makubwa kwenye dini yao, kwa sababu shirki ni jambo baya. Watu walipokuwa na mapungufu na wakawa wameacha na kushikamana na kitabu na sunna, yakapatikana mapungufu makubwa kwenye dini yao, kwa sababu ukiacha kitabu na sunna utaingia katika bid'a na uzushi na kufanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hajawekea sheria. Walmuhafadhatu ala aljamaa, vile vile kuhifadhi jamaa. Watu walipokuwa wameacha jamaa na kuhifadhi jamaa, yakapatikana mapungufu katika dini zao, na itumkaifi ya mashaikh, yakapatikana mapungufu kwenye dini zao, wakawa na shududh, wakajitenga na jamaa iliyosimama katika haki, Wakawa min al-khawarij, wakawa miongoni mwa makhawarij. Na Mtume amesema man shadda shadda fi nar, kwa mwenye kujitenga na jamaa amejitenga katika moto. Kwa hiyo faljamaatu la yakun illa bimadha, la yakun aidan illa biimam. Jamaa haiwi isipokuwa mpaka apatikane imam, apatikane mtawala ambao watu wanakuwa chini yake, wanamsikiliza na kumtii. Kwa hiyo watakapokuwa hili swala halipo la kumsikiliza mtawala na kumtii, dunia yao inaharibika. Lazima dunia yao itaharibika, kwa sababu watamlani na laana haikai sehemu salama, inaharibu, hawatamwombea dua. Na kwa sababu wasipomtii, inawezekana akachukua na majeshi akawapiga, akachukua mali zao na kadha na kadha, au ikatokea fujo na vurugu na amani ikaondoka, watu wakaibiana, wama ila dhalika, ikapatikana alkhalal fi umurihim ad-dunyawiyya, yatapatikana mapungufu katika mambo ya dunia. Kwa hiyo watu wakiachana na tauhid wakashikamana na shirki, yanapatikana mapungufu na udhaifu na maslahi ya akhira na dunia yanaondoka, kwa sababu dunia yao itaharibika na akhira yao itaharibika kwa sababu ya shirki. Kwa sababu shirki Allah haisamehi. Mtu akifa hali ya kuwa ni mshirikina ni motoni moja kwa moja, mukhalladun fiha, atakaa motoni milele kwa sababu amekufa mshirikina na matendo yake yataharibika. Lau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun, lau kama watamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi yataharibika yale matendo mazuri waliokuwa wanayafanya. Walikuwa wanawasaidia mayatima, wajane na kadha na kadha, wanajenga mabarabara, wanawasaidia watu maji, wama ila dhalika, wanajenga msikiti na madrasa, lakini kwa sababu ya shirki matendo yao yote yanaharibika, matendo yanaharibika. Shirki na tauhid havikusanyiki sehemu moja. Lazima mambo yako yote mazuri uelekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ibada zako zote uzielekeze kwa Allah, umuombe Allah peke yake, usiombe majini, vinyamkera, wama ila dhalik. Ukifanya hivyo dini yako na dunia yako inaharibika. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la in ashrakta la yahbatanna amaluk, ikiwa utamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala matendo yako mazuri yote yanaharibika. Kwa hiyo yoyote akifa hali ya kuwa ni mushriki, ni mshirikina, hatosamehewa. Lakini mtu akifa ana madhambi, ana ujazo mkubwa wa madhambi ardhi nzima, maadamu atakufa hali ya kuwa hamshirikishi Allah kitu chochote, hatoingia motoni, na hata kama ataingia atatoka. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mwanadamu, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, lau laqitani biqurabi al-ardi khataya, lau kama utakutana na mimi hali ya kuwa, au lau ataitani biqurabi al-ardi khataya, ukinijia na ujazo wa ardhi madhambi, thumma laqitani la tushriku bi shay'a, kisha ukakutana na mimi hali ya kuwa hunishirikishi na kitu chochote, hukwenda kwa waganga, hukwenda kwa makohani, hukwenda kusafisha nyota kwa wanajimu, hukwenda kutafuta swini ya biashara, hukwenda kwa mambo ya kisiasa, hukufanya shirki yoyote, umekufa wewe sio mshirikina. La ataituka biqurabiha maghfira, basi mimi nitakujia kwa ujazo wake msamaha, Allah atakusamehe. Shida ndugu zangu ni shirki, shida ni shirki. Popote pale ulipo, ikimbie shirki katika biashara yako, ikimbie shirki kwenye masomo yako, kwenye kazi zako za kuajiriwa na kuajiri, kimbia shirki kwenye kilimo, kimbia shirki kwenye maisha ya ndoa, kimbia shirki katika namna yoyote. Shikamana na Allah subhanahu wa ta'ala.
Itakalo kupata kama ni la kheri imetoka kwa Allah, likikosa basi Allah hajalipanga. Ukipata shida na matatizo, jua ni qadari ya Allah, qadari inayoumiza, alqadaru mu'lim, qadari ambayo inaumiza. Ukiwa katika kheri min Allah. Kwa hiyo wewe ishi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa katika hali hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa na wewe fi dunya wal akhirah. Lakini ukienda kwa mashetani huko, basi mashetani hayatokuzidishia isipokuwa uoga na hofu. Wale wote ambao wanaenda kwa waganga ili wapate mali, ili wapate maisha mazuri, ili wasaidiwe, mashetani hayawasaidii, yanawasaidishia uoga na matatizo na masharti. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akatuelezea kwamba yoyote anayefungamana na Allah, basi Allah anamuhifadhi na anamkinga na kila shari. Waman ta'allaqa shay'an wukila ilayhi, na mwenye kufungamana na jambo lolote lile, akaufungamanisha moyo wako na jambo lolote lile, na majini, vinyamkera na kadha na kadha, ataegemezwa kwenye jambo kama hilo. Ukifungamana na majini, Allah anakuacha, utakaa na majini hayo, utaishi kwenye masharti, utaishi kwenye hofu, kama vile walivyokuwa wale watu ambao Allah amewaelezea kwamba wao kanu ya'udhuna birijali, kana rijalu min al-insi ya'udhuna birijali min al-jinn. Kulikuwa na watu katika wanadamu, kulikuwa na wanadamu ambao wanaomba kinga kwa watu katika majini. Yale majini baada ya kuwasaidia, fazaduhum rahaqa, yanawazidishia uoga na hofu, uoga na hofu na matatizo. Na ndio maana watu wote ambao wanataamali na waganga hawapati amani, wanaishi kwenye matatizo. Kwa hiyo usikubali kuishi kwenye matatizo. Riziki ambayo unaipata iwa al-akhi muslim inatoka kwa Allah. Hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia riziki yako, hayupo. Riziki tayari ishapangwa. Fa inna rizqa Allahi la yajurruhu hirsu harisin wala yarudduhu karahiyatu karihin. Riziki ya Allah hailetwi na pupa ya mtafutaji, na wala riziki ya Allah hailetwi na pupa ya mpambanaji, kwamba pambana utafute hela, pambana usiku na mchana usilale, hutopata isipokuwa kile alichokadiria Allah. Vyovyote vile usilale, lakini hautopata isipokuwa kile alichokadiria Allah subhanahu wa ta'ala. La yajuruhu hirsu haris, riziki Allah hailetwi na pupa ya yule mwenye kuipupia, kuitafuta, kupambana usiku na mchana, hautopata isipokuwa kile kile. Wewe pambana utakapopambana utapata kile alichokadiria Allah, hakitozidi na wala hakitopungua. Wala yajuruhu karahiyatu karihin, na wala hailetwi na karaha na wala haizuiliwi na chuki ya mwenye kuchukia. Kukawa kuna mtu anachukia kwamba wewe utapata, hilo halitofanya kwamba wewe usipate, utaendelea kupata tu biidhnillahi azza wa jalla. Kwa hiyo kufanya kazi, kulima, biashara, mwanamke au mwanamume asikufanye uwe mshirikina. Shikamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mazuri yote unayopata hapa duniani, ndugu Muislamu, yote yamekadiriwa na Allah, na mabaya yatakayokupata yote yanapita kwenye kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa shirki ni mbaya duniani na akhera, na ukifa katika shirki Allah hatakusamehe. Ukifa wewe ima wewe ni mganga wa kishirikina, au huwa unaenda kwa mganga, au huwa wewe ni mchawi, au wewe kadha na kadha, mambo haya ya mauzauza haya ya uganga uganga, ya uchawi uchawi, ya ushirikina shirikina, ya kwenda kuomba kwenye makaburi, kwenye vinyamkera, kufunga mahirizi na kadha na kadha. Ukifa kwenye hali hii Allah hatakusamehe. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Allah hasamehi kushirikishwa na chochote, na anasamehe madhambi yaliyokuwa chini ya shirki kwa yule aliyemtaka. Wewe ukifa hajakuwa huna shirki, wewe ni Muislamu, hata ikitokea ukaingia motoni hutokaa. Yaani wewe ufe hali ya kuwa ni Muislamu, hukuwa mshirikina, hukwenda kwa mganga, hukwenda kusafisha nyota, hukwenda kufanya kadha, hukwenda kwa vinyamkera, hukwenda kuomba makaburini, hukwenda. Maadamu wewe umekuwa wewe ni Muislamu, huna hizi shirki hizi, wewe hata ikitokea ukaingia motoni hutokaa motoni milele, hutokaa motoni milele. Hivyo siku utatoka. Allah atatangaza kwamba watoweni katika moto kila ambaye katika moyo wake kuna iman, kuna chembe ndogo ya imani, hata kama ni mdudu chungu, lakini maadamu umekufa wewe sio mshirikina. Yoyote yule ambaye anakufa hali ya kuwa ni mshirikina, Allah hatamsamehe. Man mata wa huwa yad'u lillahi niddan dakhala an-nara, mwenye kufa hali ya kuwa ni mshirikina, anaomba msaada, anajikinga kwa asiyekuwa Allah na anaomba msaada kwa asiyekuwa Allah, anaenda kwa makohani, kwa majini, kwa mashetani, basi Allah atamuingiza dakhala an-nara, Allah atamuingiza motoni. Na yule ambaye atakufa hali ya kuwa sio mshirikina, fa inna Allah harrama ala an-nar, hakika Allah ameharamisha motoni man qala la ilaha illa Allah, mwenye kusema la ilaha illa Allah akawa sio mshirikina, wa huwa yabtaghi bidhalika wajha Allah, hali ya kuwa anataka uso Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu la ilaha illa Allah inapingana na ushirikina. Kwa hiyo mwenye kufanya shirki anaharibu dunia yake na akhira yake. Lakini pia sunna, kushikamana na sunna kunamsababisha mtu atengeneze dunia yake na akhira yake, kwa sababu bid'a inamfanya mtu aende katika shirki. Na ndio maana maulama wakasema kwamba albid'atu sharakul ishrak, bid'a ni kamba ambayo inamfanya mtu avutike kwenda katika shirki. Asharak, nini maana ya asharak? Ni hibalatu, ni kamba allati nasabaha shaytan, ambayo ameiweka shaytan, hatta yajurra an-nasa ila shirki, ili awavute watu katika shirki. Akawekea nini? Akawekea nini? Albid'a. Albid'a shekh, kwa sababu ukifanya bid'a unaenda kidogo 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 kidogo, baadaye unakuwa mushriki. Na ndio maana watu wengi wa bid'a, masufi wengi ni washirikina. Watu wengi wa bid'a ni washirikina wengi. Na ndio maana utakuta maimamu wengi wa kisufi wanasifika, utasikia wao wenyewe masufi wanasema, yule imamu anapiga ramli, yule imamu ni mshirikina, yule imamu kadha na kadha. Wao wenyewe masufi wanawasema maimamu wao, lakini wewe kusikia masalafu wanasema kwamba imamu fulani ni kadha, wewe huwezi kusikia, huwezi. Watu wa sunna huwezi kusikia kama wanasema kwamba mtu wa sunna fulani ni mshirikina, huwezi kusikia. Haya yanapatikana kwa kina nani? Kwa masufi, si ndio mashaka wangu? Hadhihi hiya nyewe wenyewe hamjawahi kusikia sabaka an sami'tum dhalik, kuwasikia wenyewe hao maamumu wa masufi, maamumu wa kisufi wanawasema maimamu wao wa kisufi au mashekhe wao wa kisufi kwamba huyu shekhe kadha ni hatari huyu, ni hatari huyu. Ni kwa sababu ya bid'a. Bid'a ndio imewapelekea hivyo. Walipokuwa wanaiacha sunna, ile nuru ile ikawa imewakosa. Mtu akishikamana na sunna anapata nuru kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ile nuru ya sunna, ukiacha bid'a inakuwa inaondoka kidogo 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 kidogo, mpaka unaona bid'a ni kitu cha kawaida, mpaka unaona sasa unaruhusiwa kufanya lolote lile. Kwa hiyo bid'a inampelekea mtu afanye maasi makubwa. Lakini pia aljamaa wasamu wa taa, kushikamana na jamaa, kushikamana na haki, kusikiza na kutii, pia ni mambo ambayo yanakuwa yanamfanya mtu kuitengeneza dini yake na akhira yake.
Usije ukaacha jambo kwa sababu ya fimbo ya sultani kama wanaofanya wanaharakati na wengineo. Kule nyuma tumesoma huku kwamba Ahlus Sunnah wal Jamaa wao hawabadiliki kwa sababu ya zama na nyakati na sehemu, au kwa sababu ya mambo ya kisiasa. Wao huwa wanakaa wameshikilia msimamo wao kama hivyo ilivyo, tofauti na watu wengine. Ahlul batil wao hubadilika kutokana na namna ya mambo yalivyo. Unaweza kukuta mtu mathalan anabadilika kwa sababu labda alikuwa analingania jambo fulani, akapigwa bakora au ikawa kadha na kadha, akabadilisha msimamo. Kwa sababu ya nini? Khaufa min sultan. Lakini as-salafiyuna la, wao wanaendelea na msimamo wao na kubainisha manhaji yao kama kawaida. Tumeelewana ya ikhwata? Kwa hiyo hii ni fadhila miongoni mwa fadhila za kushikamana na almanhaj salafi, kushikamana na manhaji ya wema waliotangulia, kuwa wewe ni salafi na ukawa mwanzo haukuwa salafi, ukajiunga na madhhabi ya salaf na ukashikamana nayo na ukajitangaza nayo madhhabi ya salaf. Ni sababu ya nini ya ikhwata? Hii ni sababu ya wewe kuishi katika saada, kuishi katika furaha fi dunya wal akhirah. Ni sababu ya wewe kuishi katika khairi fi dunya wal akhirah. Kwa sababu ya nini? Ya kushikamana na almanhaj as-salaf. Hii ni miongoni mwa simati na maalim za ad-da'wa as-salafiyya. Insha Allah katika darasa itakayofuatia tutaanzia wa qawluhu subhanahu wa ta'ala fi surati al-Fatiha, ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Subhanallah bihamdihi, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.